Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunapeana nasaha kwa wazazi. Kuna wazazi wanapokuja kushtakiwa watoto wao wamekosea, husimama kidete na watoto wao kuwatetea yale makosa walioyafanya. Wewe kama mzazi, fuatilia makosa ya mwanao, na unapogundua kwamba mwanao amekosa, ni umpatie nasaha. Usipompatia nasaha, utakuwa wamwangamiza mtoto kama yule, kwa sababu Allah jalla jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mujiokoe nafsi zenu na familia zenu na moto. Na ni ufahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa kile ambacho kwamba unachokitunga ulikichungia kwa njia gani, ya kheri ama ya shari. Kwa hivyo si maana ukisimama na yeye ni kwamba wamtetea, bali wampoteza ule mwana, hatoacha yale maovu ambayo kwamba unaoyatetea, kwa sababu wayansha unashu alfatayani minna ala ma kana awadahu abuhu. Muigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuja Usama bin Zaid kumtakia shafaa mwanamke wa Makhzumia, akasema lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Haya aliyofanya mwanamke leo angefanya Fatima wangu, ambaye tufahamu Fatima nani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Fatima ningemkata mkono kwa yale ambayo kwamba aliyoyafanya huyu mwanamke, kuonyesha Bwana Mtume Muhammad haangalii aliyefanya kosa ni nani, hata kama ni mwanae humsimamishia hadi, na aliwaongoza wanawe kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri. Kwa hivyo nasaha kwa wazazi, watoto wetu tuwaongozeni katika njia ambayo kwamba iliyosilihi, tusiwatetee kwa njia ambayo ni mbaya, watakwenda kushukia mashukio mabaya, na sisi utakuwa na jibu la kujibu katika masuala ambayo kwamba tutakaoulizwa mbele ya Allah kuhusiana na watoto wetu. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum.